A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo tutahusiana kuhusiana na jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndo lengo la somo kuletwa Ramadhani, kama alivyosema Allah, la'allakum tattaqun. Ile tattaqun, lengo kubwa la kuletwa somo ni watu wapate kuwa wacha Mungu. Tutaeleza walau kwa ikhtisari jinsi ya kumtegemea Allah na faida ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ucha Mungu. Tuende katika Suratu Talaq aya ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wayarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Allah anasema atamruzuku mja wake katika sehemu asiyotarajia, sehemu asiyodhania. Na akasema waman yatawakkal ala Allahi, na yule ambaye atakayemtegemea Allah, atakayetegemea juu ya Allah, fahuwa hasbuhu, Allah ndiye mwenye kumtosha katika kule kumtegemea kwake. Inna Allaha balighu amri, hakika Mungu ni mwenye kulifikisha jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, hakika amejalia Allah kwa kila kitu qadara, amejalia qadari kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu amejalia qadari. Aya hii inatueleza kwamba kule kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo kufanikiwa mambo yako. Kule kumtawakuli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kufanikiwa mambo yako, na Allah anaweza akakuruzuku sehemu ambayo siyotarajia, kama alivyosema mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Katika kipande hichi kulikuwa na sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipande hichi aliposema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kipande hichi kulikuwa na sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu akiitwa Auf bin Malik al-Ashja'i. Auf bin Malik al-Ashja'i huyu ni moja ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja bwana huyu alikwenda vitani. Baada ya kwenda vitani, makafiri wakazunguka kwenda nyumbani kwake. Asra almushrikuna ibnahu, walikwenda baada ya bwana kwenda vitani, walikwenda washirikina kwenda kumteka mwanaye, mtoto wake wa kiume. Sasa alipokwenda katika vita na huku mtoto alipochukuliwa na wale mashirikina na kupelekwa sehemu asiyojulikana, yule bwana wakati anarudi nyumbani kwake akaja akakuta mwanaye ametekwa na washirikina na wala haonekani kabisa. Lakini cha kushangaza amemkuta mkewe akiwa katika hali ambayo mwenyewe hakuridhia. Sasa huyo bwana akachukua hatua ya kwanza, faata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washaka ilaihi, na akamshtakia juu yake. Alipokwenda akampa mashtaka haya kwamba tulipokwenda vitani nimerudi nimekuta mwanangu hayupo, wala hajulikani na wala haionekani alipo. Waqal, bwana anamwambia Mtume, waqal, na akamwambia Mtume, akasema kumwambia Mtume, innal aduwa, hakika adui, asrabni, adui amemteka mwanangu, wajazaat ummahu, na anapiga kelele mama yake, anakemea mama yake, anapiga makelele mama yake. Fama taamuruni ya Rasulullah, nini unaniamrisha mimi nifanye nini, nifanyeje mimi? Manake mwanangu hayupo, kashachukuliwa na adui, lakini sasa mke wangu pia naye akili yake haiko sawasawa juu ya jambo hilo. Sasa fama taamuruni, waniamrisha nini, nifanye nini? Na aya hiyo inatuhimiza sisi kwamba pale ambapo unapokuwa unapatwa na tukio usiwe na haraka, Nenda kwa kiongozi wako, mwelezee kiongozi wako, hata kuonyesha njia ambayo iliyo sahihi. Sasa ubwana alipomwambia Mtume kwamba nini nifanye nini, waniamrisha nini, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yeye, ittaqillaha wasbir, ebu mche Allah. Angalia kipengele cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Auf bin Malik al-Ashja'i, kwanza hatua ya kwanza, ittaqillah, mche Mungu, muogope Allah, kuwa karibu na Allah, mche Mwenyezi Mungu, wasbir, na kuwa na subira. Ni mtihani uliokukuta, iwe na subira nao. Alafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha asema waamiruka, ama asema Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akamwamrisha bwana huyu antastakthir min qawli la haula wala quwwata illa billah, kwamba fanya kwingi wewe kusema la haula wala quwwata illa billah. Ule bwana huwa fafaala huwa wa mraatahu, akafanya yeye, fafaala huwa, akafanya yeye wa mraatu, na mkewe, yeye na mke wake akawa anafanya. Sasa fabainama huwa, kati yake yeye Auf bin Malik al-Ashja'i, kati yake yeye fi baitihi, sasa amekwenda katika nyumba yake, akiwa ndani ya nyumba yake, akiwa ndani ya nyumba yake, idh mara kidogo, qaraa ibnahu albab, amlimsikia mwanaye akiwa anagonga mlango, akiwa anagonga mlango. Wa ma'ahu mi'atun min al-ibil, na yule mwanaye ikiwa ana pamoja na yeye ngamia 100 zikiwa zimemfuata nyuma. Ngamia zile zinasemekana ziliwaponyoka wale maadui waliokuwa wamemteka, zikawa zinamfuatilia yule, zinamfuata yule kijana, kwa sababu ya faida ya kwamba yule bwana alipoambiwa vile, aliambiwa ittaqillah, mche Mungu, na kweli aliingia msikitini akawa pia anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo ndo ikashuka aya waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Faida ni nini? Ni kwamba kumcha Allah ndo kunaleta mafanikio, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ittaqillaha waqahu kulla shay, yoyote ambaye anayemwogopa Mungu basi kitamwogopa kila kitu. Kwa machache haya niseme tu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wacha Mungu. Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.